Majina ni Kamau Kisumu, Mr. Speaker, nitaongelea saa mada. Mr. Speaker, mimi nikiona hii ODM yetu kuna mchezo inaendelea. Oburu ako kwa serikali, sisake anapinga. Mama Ida alikuwa anapinga, amepewa kazi, sasa amenyamaza. Msichana yake anapinga. Sisi wajinga. Kwani siku hizi hii familia wanaweka double chance? Wamekuwa Wakikuyu. Unajua mimi nashangaa. Jaribu kuangalia UDM yetu. Huko naye Oburu ukipata na lala anasema sisi tuko broad base. Anasema sisi tuko broad base. Lakini jana tuliona sister yake ambaye ni Ruth Odinga. Ruth Odinga anapinga venye hii serikali ni mbaya zaidi. Na wanasema ODM lazima toe nini? Candidate. Lakini brother yake anasema sisi hatutoki hapa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto hadi 2032. Mama Ida naye amepewa kazi yenye salari yake ni kubwa hata kushinda Ruto. Kuna vitu zingine na wewe mwenyewe unafaa ujiulize. Ruto anaweza kupea kazi kubwa kushinda msalari yake bila kuangalia kitu. Bwana, ODM ishaenda. ODM imeenda. Mama Ida tangapewa ile kazi. Asikia anaenda kupata pesa yenye imedawa ya Ruto. Amenyamaza hata amesema kama ni ODM achana nayo, kaa kando kwanza. Sasa hii ametulia. Hata ongelee ODM. Sasa hii hata guzi kitu. So double chance yenye iko pia Ruto na plan venye atapea nani? Winnie msichana wake. Very soon utasikia Ruto pia amepea nani kazi? Winnie. Winnie akishapewa wanabaki na nani sasa? Ruth. Ruth pia anachukuliwa, anapelekwa ambassador huko penye bwana yake anatoka Ghana. Ule bwana yake alivaa blanket huko jana. Huko anapewa ambassador huko. Watu wa ODM wanataka kumalizwa wote. Ndio sasa baki na wakina Sifuna one by one. Aanze ku cancel one by one. Juu wana ODM wasa wataenda hii yote. So William Samoei Ruto usipojijali, hii ODM yetu, hii chama yetu kubwa haiko. 2032 hautasikia kitu kama ODM tena, hautasikia. Itakuwa imekingwa, yani hakuna kitu hapo sasa. Bwana, hesabu yenye William Samoei Ruto anapiga na nyinyi, akisema atawachana na kura 3 million, 3 million. Huyu jamaa anapiga hesabu yake. Mimi nilikuwa nasifu Gachagua. Lakini pia sasa wana nguvu ya Gachagua pia iko central sana. Sasa hii ameanza kushika Uhuru Kenyatta. Juu unajua Gachagua ni ule rafiki yangu, usimpe siri yako yote. Hii ametoboa mkikosana. Yeye ni mwenye anatulianga tu, ukimwongelesha tu anatulia Gachagua. Lakini jaribu siku mkose. Anasema venye ulimwambia, time ulimwambia, mlikuwa mnakula nini mkiongea na achoki ajali. Huyo ndio Gachagua. Man without secret. Yeye anatoboanga, akisha imwingilia kwa roho anatoboa. So sasa hii Kenya zenye tuko nao na nguvu, wenye bado wanaangaliwa kwa hii serikali ya 2027 ni sisi Wajaluo. Sisi ndio tunaangaliwa. Na unajua Mjaluo ni nani? Ni ule mwenye anaweza kuwa salary, anakula salary ya 30,000 na anaishi kwa nyumba ya 25,000. Wewe unajua Mjaluo? Unajua? Unajua vitu za zingine?
Order, order, order.
Mr. Speaker.
Order.
Mr. Speaker, si Wajaluo tulilaaniwa. Yeah?
Bwana unafinya watu wengine.
Mr. Speaker, sisi kama watu wa Nyanza Wajaluo tulilaaniwa.
Bwana unatusi watu wengine.
Yaani unapata mtu anakula 30,000 salary na anaishi kwa nyumba ya 25,000 anabaki na 5,000 pekee. Ni yule akipata 10,000 anaweza kunywa hiyo 9,000 akijua kesho atapata ingine. Ananga time ya kusave, sisi hatusave. Utapata Mjaluo anakuambia sijui ya kesho. Yeye akiingia kwa baa anasemanga sijui ya kesho, leta hiyo tena. Na Ruto sisahau wakati Raila alisimama kama candidate ya president, Wajaluo 500,000 hawakupiga kura.
Walikuwa kwa bar.
Hiyo siku walikuwa kwa baa. Wakati Raila alisimama president, 500,000 Luos hawakuvote. Sasa hii hatuna candidate Mjaluo. 750,000.
Na Raila alikuwa.
Hadi Raila alikuwa na 750,000 Wajaluo hawakupiga kura.
Na sasa hii hatuna damu yetu mwenye anaenda kusimama. Sasa hii ni Ruto ndiye anaenda kusimama. Bwana, Wajaluo 3 milioni watalala kura asubuhi na mapema. Wajaluo 3 milioni. Na tutahakikisha sisi kama Wajaluo 3 million clean hatutapiga kura. Bwana Ruto, unategemea Wajaluo? Tutegemee sisi. Utaona ripoti. Wacha tu. Wewe wacha tu. Tuko na wewe. Tutaona 2027 umetupelekea maendeleo gani Nyanza. Kama hakuna kitu utapeleka Nyanza, Wajaluo hiyo ndio siku nasikianga tutalala 4 4 4. Tu watch kwa TV, Ruto amefika ngapi? Sisi tunavote kwa TV hiyo siku. Usipopeleka maendeleo Nyanza, tutaangalia tu kwa TV. Sasa hivi Ruto kuna milioni ngapi? Na mwenye anamfuata kuna ngapi? Kalonzo kuna ngapi? So penye imefikia sisi kama Wajaluo tuchanuke. Tuone maendeleo gani tutapelekewa, na kama maendeleo itakuwa tumpe. Na kama haitakuwa watu walale. Asante sana, Mr. Speaker.